Kama unavyojua kwenye mapenzi msamaha ni kitu muhimu sana. Sasa cheki hii hapa. Mrembo huyu hapa anaitwa Elsa. Yeye ni mke wa mtu, lakini kitandani yuko peke yake. Anaonekana na mawazo mengi na usingizi hauji. Upande wa pili tunamuona mume wake, yeye anaitwa Mike. Cha kushangaza, Mike yuko na mwanamke mwingine, lakini kiukweli shughuli imeshindikana kabisa kufanyika. Muda wote Mike anamuwaza mke wake. Anasema kwamba pamoja na yote bado anampenda mke wake. Sasa kama kawaida, asubuhi Elsa anakwenda zake mazoezi, huku upande wa pili Mike anakuja mpaka nyumbani kwake kwa sababu jana yake hakulala nyumbani, yeye anaishi hoteli. Sasa Mike na Elsa wametengana, na kabla ya hapo tayari walikuwa na watoto wawili wa kike. Sasa wakati Mike anasalimiana na watoto wake, muda huo Elsa ameshatoka mazoezi, yuko bafuni anaoga. Sasa wakati Elsa anaoga, inaonekana hisia zikamzidia, na kwa sababu tayari ametengana na mume wake na hana mwanaume wa kumtimizia haja zake, anaamua kuchukua mdoli wenye maumbile ya kiume ili ajimalize mwenyewe bafuni. Sasa wakati akiendelea kupoza haja zake mwenyewe, anasikia mlio wa alarm ya simu yake, anashtuka na kuahirisha shughuli yake. Huku chini Mike tayari amewatengenezea breakfast watoto wake na wako tayari kwenda shule. Sasa mrembo hapa yeye ana kampuni ya uuzaji wa viwanja na nyumba, wakati Mike yeye ni movie director, na kila mtu yuko busy na kazi zake, na ndiyo sababu ilisababisha wakaachana. Sasa wakati Mike anawapeleka watoto wake shule, mmoja wa watoto wake anamuuliza kama yeye na mama yao wanataka kuachana. Mike anashtuka sana, inabidi apaki gari pembeni, anamuuliza hayo mawazo ameyatoa wapi, lakini watoto wanamwambia kwamba wao sio wadogo tena, wanakuwa na wanaona kila kitu kinachoendelea nyumbani kwao. Jamaa anawaambia kwamba anajitahidi mambo yasifikie huko. Sasa jioni Mike akirudi nyumbani anamwambia Elsa kwamba hapa tulipofikia inabidi twende kwa mshauri nasaha, kwa sababu sasa haya sio ya kwetu pekee yetu, hata watoto wanajua kwamba tuna tatizo. Mke naye anashangaa kwamba watoto wamejuaje. Sasa likija swala la kutafuta mshauri nasaha, kila mmoja anataka mwenzake ndio amtafute, kwa sababu anasema yeye yuko busy sana na kazi. Elsa anajaribu kumwambia Mike labda siku hiyo alale hapo ili kwa pamoja wajaribu kumtafuta mshauri nasaha, lakini Mike hataki kabisa hilo swala. Hiyo kitu inasababisha mzozo mwingine, kwa hiyo bado wanakosa suluhisho. Sasa Elsa ana marafiki wabovu sana, siku zote ushauri wanaompa unakuwa ni ushauri mbovu wa kuvunja ndoa yake. Kwanza hapo walipo, mmoja hajaolewa na mwingine aliwahi kuolewa na ndoa ikamshinda. Elsa anawaambia rafiki zake kwamba yeye na mume wake wameamua kutafuta mwanasaikolojia ili awashauri kuhusu ndoa yao. Rafiki zake wanamwambia kwamba usijaribu kwenda kwa mwanasaikolojia kwa sababu ukienda huko tu lazima ndoa yako itavunjika. Lengo lao ni ndoa ya Elsa ivunjike ili wote wawe single. Sasa mwisho wa siku Mike na Elsa wanaamua kwenda kwa mwanasaikolojia. Sasa hata kabla ya kuja hapa tayari walikuwa wameshatengana kwa mwaka mzima. Mwanasaikolojia akiuliza sababu ni nini, Mike anasema kwamba mke wake aliipa kipaumbele zaidi kazi kuliko familia yake, kwamba kila wakati ambapo alitakiwa awepo kwa ajili ya familia, yeye alikuwa busy tu na kazi. Mke naye anasema kwamba Mike alimpa masharti achague kati ya yeye au kazi yake, na yeye akaamua kuchagua kazi yake. Sasa kwa jinsi ambavyo walikuwa wanajibizana, ilibidi wanasaikolojia waulize kama wanataka kuachana ama wanataka kurekebisha ndoa yao, na wote kwa pamoja wanasema kwamba wanataka kurekebisha ndoa yao. Sasa Mike na Elsa wamekuwa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 10 sasa, lakini wamefahamiana kwa miaka 16 na watoto wao walizaliwa wakati Elsa akiwa na miaka 18 tu, maana yake bado alikuwa yuko shule. Sasa baada ya hapo kila mmoja akajikita kwenye kazi yake, na Elsa anasema kwamba biashara imekuwa ngumu kidogo siku za hivi karibuni, na hiyo ikamfanya awe anafanya kazi mara mbili zaidi anavyotakiwa kufanya. Wakiulizwa ni lini mara ya mwisho wameenda date, inaonekana mara ya mwisho ilikuwa mwaka mmoja uliopita, kwa sababu siku zote mke alikuwa busy sana na kazi. Sasa wanashauriwa kwamba inabidi waanze kwenda date ili angalau waongeze ukaribu. Sasa siku ambayo wameenda date wanaonekana wote wanafurahi, lakini muda sio mrefu Elsa anapigiwa simu na msaidizi wake, na baada ya kuongea kwa muda inaonekana inabidi aondoke. Kwa hiyo date inafia hapo hapo. Sasa wanarudi tena kwa mwanasaikolojia, akiwauliza date iliendaje, wanawaambia date ilikufa hata kabla haijaanza. Mwanasaikolojia anawashauri kwamba wajaribu kuongeza muda ambao wanakuwa faragha pamoja kimahaba, kwa sababu ni mwaka na zaidi sasa hawajakuwa faragha hata siku moja, maana yake hawajafanya tendo la ndoa. Sasa wiki inayofuata wanarudi kwa mwanasaikolojia.
Akiwauliza kama walijaribu walichowaambia, wanasema kwamba ilishindikana, na sababu ilikuwa wakati wakiandaana ili waanze, ghafla mtoto wao mmojawapo akaja na kusema kwamba mwenzake anaumwa sana. Kwa hiyo ilibidi waende wamchukue na wampeleke hospitali haraka. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimekwama. Sasa inaonekana sababu iliyosababisha kwamba hisia za kimapenzi zikaanza kupungua kati yao ni kwamba baada ya kupata watoto wao wawili, kila mmoja alikuwa bize na kazi zake. Wakati ambao mmoja anamhitaji mwenzake, yeye alikuwa bize sana. Lakini hata muda wote wakiwa hapa kwa mwanasaikolojia, Elsa anaonekana yuko bize na muda wote anaangalia simu yake, ni kama anatamani wamalize mapema ili aondoke zake. Sasa baada ya kuona hali yao ni mbaya, mwanasaikolojia anawashauri kwamba nyinyi inabidi msafiri mwende kwenye mapumziko, sehemu ambayo hamtasumbuliwa na kazi wala familia. Hakuna namna, inabidi wakubali kwa sababu wote wanatamani kurekebisha ndoa yao. Elsa akirudi nyumbani, watoto wanamwambia kwamba kama ataachana na baba yao, basi wao watataka waende kukaa na baba yao na sio yeye. Hiyo kitu inamuumiza sana Elsa, lakini inabidi tu awashawishi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa ili waende vacation kwa uhuru, ilibidi Elsa amwite mama yake ili abaki na watoto nyumbani. Sasa mama yake Elsa na Mike wanaonekana wako karibu sana, maanake ni mtu na mkwe wake. Sasa wakati wanajiandaa ili waondoke, mama yake Elsa anamkuta Elsa jikoni, anamwambia kwamba anamfahamu vizuri yeye na tabia zake, na ikitokea hii ndoa ikavunjika, basi makosa ni ya kwake. Elsa anakasirika kwa sababu anaona mama yake anamtetea mume wake kuliko yeye. Sasa Elsa na mume wake wanaenda kwenye hoteli moja ya kibabe sana nje ya mji. Sasa wakiwa hapa, watu wanakuwa wanakuja kumsalimia sana Mike kwa sababu yeye ni mtu maarufu sana. Sasa baada ya msosi, Elsa na Mike wanakuja mpaka chumba walichofikia, wanakuta kimepambwa na maua rose kwa ajili ya wapendanao hawa. Sasa kama unavyojua, hawa wako vacation, hakuna shughuli nyingine ya kufanya, wanajiandaa kwa ajili ya kuanza shughuli iliyowaleta hapa, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzake. Lakini cha kushangaza, baada ya sekunde kadhaa tu za shughuli, Mike anamaliza kila kitu, maana yake ni sekunde 3 tu. Elsa anakasirika sana kwa sababu yeye hata kuanza alikuwa hajaanza. Mike anajilaumu, hajui ni nini kimetokea, lakini kwa sababu wamekuja kutengeneza ndoa yao, hata baada ya hapo wanaendelea na vacation yao bila shida. Lengo ni kurekebisha ndoa yao. Sasa kesho yake Mike akiwa kwenye pool anaogelea, mke wake yuko chumbani. Sasa kwenye swimming pool hapa kuna mwanamke anaonekana amevutiwa sana na Mike, anakuwa anamwangalia kwa macho ya tamaa. Sasa mke wake akiwa chumbani anaongea kwenye simu na mama yake kumuulizia hali ya watoto. Akichungulia dirishani anamuona Mike yuko na mwanamke mwingine. Wivu unawaka, anakata simu haraka aende akaangalie nini kinaendelea. Sasa akifika pale anamkuta Mike amekaa na yule mwanamke, na yule mwanamke yuko anamshikashika, lakini pembeni kuna jamaa wawili. Elsa anaenda kukaa na wale jamaa, lengo lake ni kumtia wivu mume wake. Anachukua simu ya yule jamaa anaandika namba yake. Mume kuona vile akasema usinitanie wewe, akamwacha yule mwanamke pale, akaja akamchukua mke wake na kwenda naye mpaka chumbani. Mike anamwambia mke wake kwamba hana haja ya kumfanya aone wivu kwa sababu yeye tayari ni wa kwake. Sasa Mike anaenda bafuni kuoga, na huko ndo anakutana na mshtuko baada ya kuuona ule mdoli wenye maumbile ya kiume ambao Elsa amekuwa akiutumia kumaliza haja zake za kimwili. Mike anakasirika sana, anamwambia kwamba kumbe unajifanya uko busy na kazi wakati tayari umeshanitafutia mbadala. Ugomvi unarudi upya kabisa. Sasa kumbe rafiki zake Elsa ndio walimshauri atafute huu mdoli ili iwe rahisi kumaliza haja zake za kimwili. Sasa usiku wa siku hiyo, mrembo anajaribu kuvaa kimitego ili aone kama mume wake atasahau kila kitu na waendelee na maisha yao kama kawaida. Lakini jamaa hajasahau na amekasirika sana kwamba kwa nini mke wake amekuja na kitu kama hicho kwenye vacation yao. Manake hiyo inamfanya jisikie kwamba yeye hawezi kumridhisha. Mwanamke naye alivyo na mdomo, baada ya kuambiwa hivyo anaanza kupiga makelele kwamba yeye ndio amesababisha hayo kwa sababu yeye ndiye alihama nyumbani. Kwa hiyo hiyo ikamfanya atafute namna ya kumaliza haja zake. Elsa anaondoka kwa hasira, anaenda nje, anaanza kuongea na rafiki zake, anawaelezea kila kilichotokea, na bado yeye haoni kama ana makosa. Anasema mume wake ndo ana makosa kwa sababu anamlaumu kila wakati. Sasa baada ya jamaa kuwaza kwa muda, ikabidi tu ajishushe aje kuongea na mke wake. Jamaa anaanza kuomba msamaha na hata makosa siyo ya kwake. Anamwambia mke wake amsamehe kwa yote iliyopita, na hapo ndipo Elsa naye anaanza kuomba msamaha kwamba aliiweka kazi mbele kuliko ndoa yake. Sasa wote wanasameheana na penzi linarudi kama kawaida. Na siku hiyo ilipigwa show moja hatari sana, kila mmoja alionekana kuenjoy. Elsa akaanza kumshawishi mume wake kwamba ni wakati sasa inabidi arudi nyumbani kwa sababu Amekuwa akiishi nje ya nyumbani kwa muda mrefu sana. Sasa kwa penzi lilivyokuwa moto, jamaa anakubali haraka haraka kiasi kwamba wanapiga simu nyumbani kwamba siku walizopanga kukaa inabidi waongeze zingine. Sasa baada ya wiki nzima, Mike na mke wake ndio wanarudi nyumbani, penzi likiwa moto sana. Na hapo Mike anawaambia familia yake kwamba ameamua kurudi nyumbani kwa sababu kwa sasa kila kitu kati yake yeye na mke wake kiko sawa. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo ukiangalia utaelewa nini maana ya msamaha. Sasa kwenye comment utaniambia ni kitu gani kwa mtu wako ni kigumu sana kumsamehe, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.